Utaungana na mwenzangu Leonard Mubali katika mjadala. Matangazo haya yanasikika pia kupitia ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Tunaendelea kuangazia taarifa ambayo bado ni kubwa, inaendelea kufuatiliwa zaidi hapa ulimwenguni. Hata hivyo, baadhi ya raia wa kutoka Afrika Mashariki wameelezea hisia zao kufuatia vita vya Urusi dhidi ya Ukraine kuingia siku yake ya pili. Na muda mfupi uliopita nilizungumza na Watanzania ambao wapo masomoni nchini Ukraine.
Nimeanza kupanga vitu hivi ili niende shule, nikapigiwa na walimu nikaambiwa kwamba leo shule hatuendi. Watoto wengi walibaki nyumbani, na nilianza kuchati na rafiki zangu wa shule, wakaanza kusema kwamba wanasikia mabomu, yani wote wanaogopa kutoka nyumbani, na tukabaki nyumbani tukakaa, tukaanza kuangalia taarifa za habari, wakaanza kuonyesha kwamba ila sisi wakaanza kusema ile watu wasijali, lazima sisi tushinde, lakini bado hatujui, kwa sababu jana ilikuwa ni vita mbali, lakini kwa leo imekaribia, imeanza kuwa karibu.
Leo mnasikia nini kinaendelea nje, Zaina?
Leo tulikuwa tumekaa tunaangalia TV, mara tukasikia bomu imepiga karibu na nyumbani yetu, tukastuka kwamba jana ilikuwa ni mbali, lakini leo tumesikia karibu imepiga mara tatu. Baadaye tumekaa tena, tumestuka, tumeanza panga vitu, zikapiga tena marisasi, tumesikia karibu. Magari sasa hivi barabarani hazipo nyingi, lakini zinapita pita, watu wengi sana wanakimbia, wanaogopa.
Mnafanya nini kukabiliana na hiyo hali? Yaani mmeelekezwa hatua za kuchukua mnaposikia hatari imewakaribia?
Watu wamesema kwamba tukae ndani, tusitoke kwanza, tusubiri, labda ikiwa hatari kubwa sana ndio watu wanatakiwa wapange vitu na wachukue vile vitu ambayo ni mshimu, wasichukue vitu vingi, wachukue kama passport, simu, nguo chache na wakimbie, wataambia waende wapi. Watu kukwenda nchi nyingine hawawezi kwa sababu ya roketi zimefungwa.
Hapo unapokaa mko watu wangapi kwenye nyumba hiyo, na mmejiandaje kwa mahitaji ya kila siku kama vyakula, maji, mnavipataje?
Jana tumeenda dukani tumenunua vitu vyakula, na madukani watu wengi sana wamejaa. Na jana tulienda dukani, yani tumewahi kununua mkate, kwa sababu mkate ya dakika 5 tu watu washanunua mkate zote, maduka zimefungwa nyingi.
Mmeweza kununua mahitaji ya kuwatosha kwa muda gani kwa kipindi hiki mlichoambiwa mkae ndani?
Watu wengi sasa hivi wanajaa kama ya mwezi mmoja au mwezi mbili.
Shughuli nyingine huko nje mlivyoenda dukani ulionaje? Mazingira yakoje? Watu wanafanya nini? Shughuli gani nyingine zinaweza kuendelea labda?
Mimi nchi sijatoka, lakini alitoka bibi na mama. Mama alivyoenda kazini asubuhi, alienda kazini, lakini alipopanda gari watu wengi wakaanza kuingia, wamepaniki, wamechukua nguo zao, wanataka sijui waende wapi. Na ila rafiki yake wa mama amempigia kwamba leo kazini tusiende, pale wamekuja wanajeshi wengi, kwa hiyo wanasema watu warudi.
Unatamani nini kingefanyika? Ama unatamani labda mngepata msaada gani?
Sijui, yani naona kama vita zitaisha, lakini nikiangalia taarifa za habari yani naogopa, najisikia vibaya, lakini nikizima TV nikikaa naona kama vitu vipo kawaida, lakini muda mwingine naogopa.
Jana usiku ulikuwa usiku kidogo, hatujasikia milipuko ya aina yoyote, lakini leo kwa mpaka sasa hivi tunavyoongea hapa, imepita kama dakika 15 tu hivi tumesikia milipuko. Milipuko ni mingi, lakini kwa ufupi sisi wengi wetu ambao ni Watanzania tuko salama.
Mnapataje mahitaji yenu kama vyakula, maji na huduma nyingine? Mnazipataje?
Tunakwenda kupata huduma. Kuna sehemu ambazo pia bado ziko wazi zinafanya kazi, lakini pia sehemu ambazo ni za hostel za wanafunzi watu wanakwenda pia wakati mwingine kupika, lakini milipuko inapotokea ile panic inapoongezeka, watu inabidi wakimbie ili warudi kwenye maeneo ambayo tumepangiwa kwa ajili ya kuja kujificha.
Mnawasiliana na wenzenu ambao wako katika maeneo mengine, wanaendeleaje? Wanasemaje?
Tunawasiliana kiufupi, wote tunawasiliana kwenye magrupu, kwa hiyo tunakuwa tunapata updates za karibia kila sehemu kwamba nini kinachoendelea. Wengi wa Tanzania kwa mimi ninavyofahamu, tunapowasiliana kwenye magrupu yetu ya WhatsApp wako salama kwa sababu.
Nam, ni baadhi ya wanafunzi ambao wako masomoni huko nchini Ukraine. Kadhalika wazazi ambao watoto wao wamekuwa nchini humo kimasomo walizungumza na BBC na kuelezea hisia zao.
Mimi naitwa Alina Hassan na niko Mombasa, Kenya. Hiyo ni shida kubwa sana. Kwanza mshtuko, kwanza tumeshtukia kwa sababu hatukujua kama hii itakuja kuwa hii vita kubwa hivi, hatukutarajia kitu kama hiki. Na haya watoto wetu pia na wasichana wadogo wadogo wako first year, ndio hata wameanza shule.
Hawajui hata kokote. So ilikuwa ni hofu sana, hatukulala tonight jana, leo hatuna salama kabisa kama wazazi. We are not, yani hatuko sawa kabisa, ila tu tunaomba Mwenyezi Mungu tu awanusuru na wafike salama nyumbani.
Umeweza kuwasiliana naye na kufahamu anaendeleaje wakati huu, yuko wapi?
Saizi bado yuko Kiev na kwa railway station saizi ndo kuna railway inaenda saa karibu around 11:30. Kuna train imetoka around 11:30 na kuna next iko 2. Sasa wana time hiyo next hiyo hatuna wana time ndio waende Lviv, ndio ile waende wakaribia border.
Anakuambia hali ikoje huko Kiev?
Anasema iko hakuna chochote at the moment, haoni chochote.
Nani anayewasaidia?
So ni watu tu, ni watu tu, ni watu tu wako wengi, crowded, hakuna transport, ni shida. Sasa ni hiyo train ndio walipata leo asubuhi, kuna moja sasa hivi because of watu ni wengi, imeenda saa karibu. So kuna wengine next wanaongoja wao, bado hawajaenda.
Wamepata usaidizi? Wamepata usaidizi wa serikali?
At the moment hawajapata, ni sisi tu tuna organize wa parents, eh? Lakini serikali ilisema wakifika hiyo border Poland ama any border pale, hebu acha kuelezea babake.
Asante sana, nipe.
Madam, serikali hasa ya Kenya wanasema wameorganize watoto watakubaliwa kuingia Slovakia, Hungary na Poland, and then maybe they fly home. Parents wengi wana watoto wajua, sasa ile hofu wako naye ni saa hii wakiwa Kiev ama wherever they are, saa hii wako na bomb shelters, wana chakula. Sasa hofu ni wakifika hiyo miji hawajui, hawana pesa, hawana chakula, and they don't have also a flight onward. So sisi wa Kenya tumeomba kama labda serikali will organize the evacuation flight from those cities.
Ni baadhi ya wazazi ambao nilizungumza nao hapo awali wakitoa maoni yao kufuatia hali ambayo watoto wao wanapitia huko nchini Ukraine. Tusonge mbele msikilizaji. Watu watano wakiwemo wakurugenzi watatu wa kampuni ya Nile Treasure Gate inayopeleka watu kufanya kazi Uarabuni wamefunguliwa mashtaka matatu ya utoroshaji wa watu kuwapeleka nje ya nchi. Hii ni baada ya mwanamke aliyekwenda kufanya kazi Saudi Arabia kugunduliwa alitolewa figo yake bila kujua na kupooza mwili, huku waajiri wake wakidai alipata ajali ya gari. Mwandishi wetu Isaac Mumena na taarifa kamili.
Wafanyakazi watano wa kampuni ya kusafirisha wafanyakazi kwenda kufanya kazi nje ya nchi Nile Treasure Gate wamepelekwa rumande kwa tuhuma ya mashtaka ya usafirishaji haramu wa watu na viungo vya mwili. Wafanyakazi hao ni pamoja na wakurugenzi wa kampuni hiyo wawili, mjumbe mmoja wa bodi, mkara na msimamizi wa kampuni hiyo. Watano hao wanatuhumiwa kwa kutumia kampuni yao kwa udanganyifu wa kusajili wafanyakazi na baadaye kuwasafirisha kwenda nje ya nchi kufanya kazi wakati wana mipango mingine ya kuwatoa viungo vyao vya mwili. Hakimu amesema watuhumiwa sita wanakisiwa kushirikiana na hospitali moja nchini Saudi Arabia kwa kumtoa Nakintu figo yake ya kulia. Watuhumiwa walifanya hivyo kati ya mwezi wa Desemba mwaka 2019 na Oktoba 2021 mjini Kampala.